ندعوك لا ندعو سواك إلهنا، فالطف بنا واجعل رضاك شعارنا.
Tumekabiliwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya siku chache tu tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi tuhimizane kutenda mema, tuhimizane kufanya yale yanomridhia Mwenyezi Mungu. Na kubwa ni kutazamana katika jamii zetu. Kuna wanyonge wengi. Kwa hivyo kwa kila atakayeweza kusaidia basi asaidie. Hii mimi kwangu ninaona kama ni wajibu wa kuwaomba waumini na kuwaomba watu wote kwa ujumla tuendelee kusaidiana ili tuweze kufunga vizuri, wananchi waweze kufunga vizuri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na amani na usalama katika nchi yetu. Kwa hivyo haya ndio leo nimekusudia kuyakumbusha kwamba tuendelee kudumisha amani tuliyokuwa nayo na tuendelee kusaidiana katika kipindi hususan, sio Ramadhani tu, hususan katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Serikali kwa upande wake itafanya yatakayowezekana kujaribu kuweka sawa hali ya maisha, lakini lengo na madhumuni yangu ni kwamba tujitahidi kwa kadri itakavyowezekana tupunguze gharama na huku tusaidiane kwa wale hususan yale makundi ambayo wanahitaji msaada. Wako wengi wanaohitaji msaada, kwa kadri itakavyowezekana tuwafike katika jamii zetu.
Tuwafundishe watoto maadili yalo mema, tufuate maagizo Mtume ameyasema. Tuwafundishe watoto maadili yalo mema, yasije kuwa masuto tukashindwa la kusema, tukajapata mazito siku hiyo ya Kiyama. Yasije kuwa masuto tukashindwa la kusema, tukajapata mazito.